Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.
Yes. Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia wimbo mpya wa Harmonize unaitwa Ushamba. Ushamba huo ni wimbo mpya ambao una masaa 12 tangu upload YouTube channel yake, ambaye ana subscriber kama milioni 2.09, ambaye jamani mfuasi kidogo anafuatia kwa Diamond. Jamaa anaonekana kweli ana mashabiki. Wimbo ni mzuri, wimbo ni mkali, wimbo unavutia, wimbo unafurahisha. Harmonize ametoa wimbo mkali unaitwa Mshamba. Anasema unajifanya unaimba hapo mwishoni kwenu wanakupa njaa, huu ni ushamba. Vitu vingi ameongelea umo, wakiwa wamevaa nguo za njano njano kama vile alivyoshabiki wa Yanga wenyewe. Anaitwa Harmonize akiwa na watoto warembo sana ambao wapo katika ngoma yake, na ngoma inavutia kwa video. Lakini hizo picha zitakazo slide hapo ni slide za ngoma ya Harmonize. Harmonize ametoa ngoma ambayo inaonekana kwamba inaleta vita kwenye mziki wa Bongo Flava, ambao ukiwepo kwamba ule wimbo waliotoa Alikiba ulikuwa unaitwa Mediocre. Mediocre ulikuwa na maana gani? Ulikuwa na maana ya kuambia wale ambao wanajifanya ni wasanii au hawajui mziki. Mediocre alimchana sana Harmonize pamoja na Diamond, huyo ni Alikiba, lakini akaongelea mambo ushamba kwamba peacock kuanzia juu hadi chini, peacock Mediocre. Huo ulikuwa ni wimbo wa Alikiba. Lakini ukianza kuangalia ni kwamba ni kweli Alikiba alishatoa ngoma, Harmonize alikuwa kimya, lakini baada ya kuwa kimya Harmonize sasa hivi ameamua kutoa ngoma ambayo inaitwa Huu ni Ushamba. Shamba ni ngoma ambayo inaonekana kwamba ameshaongelewa kwamba yeye ni mshamba, maana akitembea Ulaya Harmonize kwenda Marekani, Europe huko Uingereza, Germany na nchi zingine, anajitangaza kwamba leo nimetoka Mamtoni bwana, leo nimetoka wapi. Kwa Alikiba alichukia kuwa Ulaya yote umeshatimba, si Marekani umeshatimba, basi unatamba sana, huu ni ushamba mediocre. Kwa hiyo akasema mediocre, mediocre. Kwa hiyo ukianza kuangalia hapa jinsi tulivyo sisi wana udaku wa Vumbua TV ni kwamba tunaamini ya kwamba wasanii wanatupiana dongo katika madongo yao, inaonekana kwamba hii ngoma sasa ushamba anajidhihirisha yeye, si kwa Alikiba kwamba alishamsema kwa ni mshamba na amesema huu ni ushamba na wafanya yeye, lakini sasa ni ushamba. Lakini mbona kwako wewe Alikiba wanakupa njaa wazazi wako, mama zako, kama kweli wewe una hela, wewe sio mshamba? Ndio anachoongelea hapa kwa wachambuzi wa Vumbua TV walivyotuambia, nami nikiongea kama mwandishi au mtangazaji naileta ripoti hizi ambazo zinaonekana ya kwamba Alikiba amekanyaga mkojo baada ya kumchokoza Harmonize, na Harmonize yeye anapenda kiki kama hizo, amefurahi, amenenepa kwenye hiyo ngoma, anaonekana kwamba amedisiwa na msanii mkubwa kama Alikiba, mkubwa kwake, anaona yeye hapa ndo penyewe hapa, tuanze vita. Unajua mkubwa na mdogo mkiwa mnapambana, anayevuma sana ni mdogo, maana mkubwa anaonekana ni mpumbavu tu kupambana mdogo wako. Lakini kwa staili hiyo Harmonize yeye ndo ataendelea kukua, Alikiba atakuwa na didimia, maana anaona kama amekosea kumuimba udogo. Asante sana wana Vumbua TV, hapa nipo katika studio za Vumbua TV, lakini katika habari hii tunaweza kusema mziki wa Tanzania umekuwa katika kukua kwake ni kwamba kila msanii anakusanya mashabiki wake na kuangalia jinsi gani walivyo. Kwa mfano hii ngoma ya Harmonize sasa hivi ina masaa 12, lakini ina viewers 233K, ambayo 233K ni 233,000, ambayo sasa ni masaa 12, siku moja bado haijapita, ni masaa 12, nichukule kama ni usiku umepita usiku mmoja, na watu wameuploadiwa ngoma usiku wameiangalia, mimi ndo nimeangalia hapo. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi.
Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.